Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na Soudy Brown pamoja na Mama J pamoja na jamaa yake bwana.
Yep.
Na Soudy Brown kakomalia hii issue,
Yeah, si ndo kazi yake umbea, na inabidi aifanyie kazi, yani ndani nje.
mpe mtu huru.
Mpe mtu huru. Kwa hiyo na yeye ameamua kuifanyia kazi, anapekenyua kila kona, kila kukicha anatafuta sehemu ya kwamba kitu kipya kuhusiana na Mama J ni kipi. Kwa Mama J maana yake ana mtoto ambaye anaitwa J, hatumjui J ni nani.
Juma, Johnny, Jadeni, Julius, Jessica, Joyce.
Labda ni Jaden au ni nani, hatujui. Yeah, Joyce, hatujui na, lakini Mama J ametrend sana na sijui kwa sasa hivi ana hali gani. Mimi namwombea kikweli aweze kuwa sawa. Japokuwa wapo ambao matukio yamesha kuonekana, lakini mpaka sasa anaendelea kuishi, lakini sio nzuri kwa sababu kila mtu ana perception yake, anavyolipokea ile tatizo. Kama anasema sasa mimi kweli mimi kwenye kikundi watanionaje?
Unaweza kujua?
Mtu anajua. Ndio maana hata Mange Kimambi amemtolea mdada wa ambaye alikuwa anafanya kazi wa CRDB, yeye baada ya connection kuvuja alifanya maamuzi ya kwenda kujinyonga. Umeona? Kwa hiyo anasema kama nimezalilika, yani mimi itakuwaje? Yani unajua kuna watu hata Nandy kipindi kile imevuja ile yeye iko na Billnass, unaambia kwamba isingekuwa familia yake kuwa karibu, alikuwa anataka kuchukua maamuzi magumu ya kujiua. Sasa unaona familia ilikabidi kae naye, yani kwa sababu yeye alikuwa anahofia wazazi wangu wananichukuliaje, lakini wale wazazi wakabidi wasimame naye bega kwa bega, wakawa wanamwambia hamna, yani
Na kuonesha na kumwaminisha kwamba ulichokifanya ni kosa, lakini hatutokuchukulia kama vile ambavyo wewe unataka tukuchukulie.
yani hivyo wakawa wanakaa naye karibu sana mpaka Nandy anakuja kuizoea ile hali, yani akaja kwamba basi wazazi wangu ndugu zangu wote wanani, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kulia, anasema kwamba alikuwa ni mtu wa kulia, anawaza kufanya maamuzi magumu muda wote. Ikabidi mama, baba, yani wale ambao walikuwa wanahofia ndio wakawa karibu naye sasa, kwamba mwana tu kawaida inatokeaga. Sio unajua mambo ya mitandao haya siku hizi dunia imeshabadilika, tofauti na kipindi kile sisi mitandao ilikuwa haipo, umeona.
Vijana.
Kwa hiyo wakajikuta wanamfariji, akawa amepata faraja, maisha mengine yakaendelea mpaka sasa hivi ipo.
Sisi tunaambiwa Mama J alishaolewa bwana.
Yeah, kuna picha ambazo zinasambaa ambao pia na Sudi ameweza kuiposti hii picha, naweza kuiona toka juzi kwamba huyu si ndo Mama J jamani, alikuwa anafunga ndoa si mwaka gani, unajua. Na ukiangalia kweli hapo sura ni yeye.
Sasa mbona Soudy Brown anasema wanatarajia kufunga ndoa au aliolewa akaachana,
Akaachika labda tena
akatarajia tena kufunga ndoa, na sasa anasema kwamba wambea bwana wameniambia, na anasema kwamba wambea wameniambia nisiwatanie, Mama J ashagaolewa kitambo, tena harusi ya kanisa ya kanisani.
anatarajia tena kufunga tena ndoa nyingine.
Anasema kwa hiyo huyo shabiki wa Yanga ni baba wa kambo tu wa J. Anasema kwamba wambea siwataki kwa umbea.
Kwa maana yake
Huyu baba J ni baba wa kambo.
baba wa kambo wa J, kwa hiyo ashagaolewa sana kanisani. Kwa na picha ndo hiyo.
Kwa hiyo ndo yale ambayo nilikuwa nasema mtu unakuta anaolewa lakini anakashikaji.
Ana kashikaji kake, sasa unajua kuna wengi tunakuwa tunafeli maisha, labda bado hujajipanga. Alafu mwanamke kama mimi nimeshachoka kukaa nyumbani, sasa unioe tu hata hivyo hivyo, anasema siwezi kuwa hivyo, tutakula nini mama? Kwa hiyo anasema akitokea sasa mshikaji pale katikati, nimemuelewa, akachumbia, anaoa, lakini bado moyo wa yule binti bado uko kwa mwamba.
Upo kwako.
Sasa najikuta hapo anaolewa tu, lakini ndio hivyo. Siku tena ukimhitaji, na wewe mwanaume usipokuwa na busara, kwa sababu mwanamke akishaolewa usimheshimu, usione kumsumbua.
Mheshimu.
Unapenda kumsumbua na kumtengenezea matatizo.
Kwa sababu anasema kwamba
Kuna wanaume wengine wakorofi akamuua kwa sababu ya kuwa na chati chati na wanaume wengine nje. Akasema hivi wewe unanijua mimi wewe? Unajua watu tunatofautiana mioyo ya watu. Yaani mtu ana hasira, yaani mtu anasema kwamba yaani mimi mke wangu ananisaliti, anafanya maamuzi tu.
na upokeaji.
Kwa sababu tunaona sana hizo taarifa zinatolewa, amemuua mke wake kwa sababu ya fumanizi, amefanya nini. Kila mtu kuna wengine ukimkuta na mwanaume hata mwingine unavumilia, unajenga, mke wangu nimekosea sehemu gani labda mpaka umeamua kunicheat. Ona anajielezea, maisha mengine yanaendelea. Kuna mwingine anaomba talaka tu, tuachane tu mke wangu umenizalilisha. Kuna mwingine anafanya maamuzi magumu kama hayo. Kwa hiyo Mwambi inaonekana ni kamchipuko kake, alikuwa anaenda kumchukua Mama J mara moja moja nini, wanakutana, ndio maana wamezoeana, sio kwamba eti ndio mara ya kwanza.
Manake ndoa yake hapo lazima iumbe.
Sure kama
Mange Kimambi anasema ndoa haziumbi kwa upande wa, lakini kwa mwanamke lazima iumbe.
mwanaume, lakini pia hata kwa mwanaume sidhani kama inategemea na mwanamke.
Yeah.
Kuna wanawake wakorofi dunia haijawahi kutokea, yani ni hatari. Kwa hiyo ukiona kwamba hivi ndio yeye labda ni nani mume wake, anasema mke wake anaitwa Diana. Si labda ana watoto watatu, labda mtoto mmoja ni G. Baba G, kweli unaamua kunifanyia hivi? Jamani sio G wa Ruru jamani, wa Elizabeth Michael, ni G wa Mchepuko wake na Mama J. Kwa Baba J unanifanyia hivi, kwa unajikuta mwanamke anachukua reaction kubwa, naye anaamua basi tuachane, umenizalilisha nchi nzima. Yaani kwamba umenifanyia tukio nchi nzima inajua. Bora tu ibaki hata ingekuwa hata mtaa. Nchi nzima inanitazamaje mimi? Yaani Tanzania ipo mpaka Bukoba ndani kule wapi Kigoma. Wanajua mimi siwezi kabisa nchi nzima. Kwa hata kama ongea tukufahamu, lakini anasema nchi nzima wanajua kwamba mume wangu amefanya hiki na hiki. Kwa hiyo anajikuta kanampiga chini.
By the way, hapa ikiingia Instagram ni nchi.
Nchi nzima, sio nchi Kenya yote na Rwanda, Burundi, Tanzania, South Africa kote mpaka Zari anayo sasa hivi kashatulia nayo pembeni anakuwa na cheki mdogo mdogo.
Sio nchi, dunia nzima.
Kwa hiyo sasa hivi naweza kusema kwamba ni worldwide. Yaani ukishaingia tu mtandaoni. Kuna mshikaji mwingine yuko Marekani anasema mwanangu mchongani mwanangu nasikia connection mwanangu hebu nichekie basi mwanangu na mimi nicheki.
Marekani.
Anatumiwa ya mwanangu. So yupo anacheki cheki na rafiki zake, mwanangu ni connection kutoka Tanzania. Kwa hiyo anakuwa inakuwa imesambaa hivyo kidunia. Umeona?
Aise, huyu hapa akaja akasema Mama J jamani kafanya nini? Kwa sababu kwamba mwenye mke ana hali gani huko aliko? Wajameni sijui kwa nini hatujiongezagi. Huyu anajiita Paulina Msuya.
Paulina Msuya anasema mwenye mke atakuwa na hali gani huko aliko sasa hivi?
Yeye
Anajisikiaje?
anamtazama yule jamaa.
Kwamba of course unajua katika kitu ambacho kinauma katika maisha usiombe kukutwa ni kuchukuliwa mpenzi wako.
Alafu kaona ni bora iwe Nazaria.
Halafu bado ni kwamba inasemekana anatoka, unamuuliza mtu anakataa, anasema okay fresh, lakini sasa umeona ina maana anakosa, tuanza kuwaza hivi anakosa nini kwangu mimi, labda anifai, simfai,
Kwamba ona inasemekana umeona. Labda katika kuona sasa ukaona mwanamke wako anafanya vitu ambavyo wewe
hajai kukufanyia, lazima hawezi kabisa.
au sometimes anakataa kukufanyia.
Mimi si nini, kwa mfano kama mdada choka anakifanya kwa, unakuta kwa mume wake anasema kwamba siwezi, yani mimi siwezi kabisa hata siku moja nipate malazi kansa yako kwa mwisho sijaangalia, inasemekana nasikia sikia za juujuu watu wanaongea wakina Sudi Brown hapo.
Sasa kana wewe uliona wewe.
Najitahidi sana kufuatilia comments za watu na naona wanasoma, nikiwa nasoma nimeshapata yani movie yote na mimi na vipande nikiviunganisha pale movie ya dakika 50 yani ndefu.
Kwa kupitia comment unakuwa umeshaiona.
Maana mimi niliona akiwa yani alipoanza kufanya hivi, okay, kumbe alianza akafanya hivi. Sawa. Ni comment hizo jamani, sijaangalia mimi jamani, mimi najitahidi sana kuepuka dhambi ndogo ndogo kama hizi. Bora ukapata dhambi kubwa kuliko hii.
I say. So huyu hapa anamtazamia yule mume wake.
Mwanaume wake kwamba sema atakuwa na hali gani. Kwamba kuchapiwa ni siri ya ndani lakini inauma sana. Yaani usije ukaomba. Yaani ukajua sasa ni mimi kwa mimi hivi ananichukuliaje kwanza, unajua kwa unajikuta vibaya sana, unajisikia vibaya sana. Unaweza kumwambia tu watoto wangu, hebu twendeni tumwache tu mama yenu, mama yenu ana tabia mbaya.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, part 2 ya Mama J imetoka, njoni kwangu niwapatie. Ina dakika 12 na sekunde 20.
Watu wana mambo ndo hawa hawa jamani, ambao mnasababisha matatizo, mnasababisha mna speed up moto kuja duniani tuunguze bure.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.